Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu mwema. Ni muda mwingine mzuri tena jioni ya leo, ni muda wa kwenda kufungua ibada. Naomba usimame tuweze kumwabudu Mungu.
Mungu, ibada yetu tayari imefunguliwa. Andaa moyo wako tena kwa ajili ya kumsifu Mungu. Niombe Jackson, mshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Baba angalia, tunakushukuru na wakati mwingine ambao tunakwenda kwa ajili ya kipindi cha sifa. Mungu, tunaomba mkono wako wenye nguvu, tunaomba Roho yako Mtakatifu Mungu akapate kutuongoza, nasi Mungu tukapate kuabudu na kusifu katika roho na kweli. Tunaamini kwamba Mungu upo kwa ajili yetu na unakwenda kumtumia kiongozi wetu ambaye anasimama kwa ajili ya sifa, ili Baba akapate kutumika kama chombo tu. Baba, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunasema asante Baba, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amina. Basi fungua tenzi namba 55. Tukimaliza hii tenzi kwa ya ushirikiano, mkijiandaa kwa wimbo mmoja. Namba 55. Tutaimba tenzi namba 55. Nipe moyo wenye sifa, sio moyo ulionyunyizwa damu ya thamani, damu ya thamani, damu ya thamani. Moyo msikizi, moyo wa kunyenyekea, moyo utawaliwao na Mwokozi, na Mwokozi pia, na Mwokozi, na Mwokozi pia, na Mwokozi, na Mwokozi pia. Wenye kutubu mnyonge, sadiki, sadiki amini, kamwe, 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 kamwe asitengwe, akae, akae ndani, akae, akae ndani, akae, akae ndani. Mpya mwema, mpya mwema na mawazo, mwingi wa mapenzi, na wewe, nawe uwe kielelezo, moyo wa Mwokozi, moyo wa Mwokozi, moyo wa Mwokozi, ni ule moyo wako, moyo wa huruma. Yesu natamani kwako, kukujua, kukujua vema, kukujua, kukujua vema, kukujua, kukujua vema, na ya midomo matunda yako nipe, yako nipe nami amani, amani isiyokoma, iwe yangu, iwe yangu mimi, iwe yangu, iwe yangu mimi, iwe yangu, iwe yangu mimi, nitie, nitie yako tabia, inishukie, inishukie juu, jina lako, jina lako nipe pia, ndilo la pendo tu, ndilo la pendo tu, ndilo la pendo tu. Ni wa Baba, ni wa Baba utukufu, mwana tu, mwana atukuzwe, na Roho Mtakatifu, utatu, utatu pweke, utatu, utatu pweke, utatu, utatu pweke. Karibu kwaya.
Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana? Nani ashike neno asiuone mkono wa Bwana? Ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana? Nani ashike neno asiuone mkono wa Bwana?
Karibu shemasi, uendelee.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa ratiba ambayo imepita. Niwakaribishe kwa ratiba hii nyingine ya matoleo, na wakati huo kiongozi wa sifa akiendelea na sifa, huku sadaka tukiendelea kumtolea Mungu. Karibuni sana.
Utukufu kwake Yesu, haleluya, utukufu kwake Yesu, haleluya. Yesu, haleluya, utukufu kwake Yesu, haleluya, utukufu kwake Yesu, haleluya, utukufu kwake Yesu, haleluya. Yesu, haleluya, utukufu kwake Yesu, haleluya. Ametupa uzima huyu Yesu, utukufu kwake Baba yetu, haleluya. Yesu, haleluya, utukufu kwake Yesu, haleluya. Ametupa amani Bwana Yesu, utukufu kwake Yesu wetu, haleluya. Yesu, haleluya, utukufu kwake Yesu, haleluya. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilie Yesu kwa makofi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa ambacho kimepita. Ni muda mwingine mzuri tena. Niulize jioni ya leo kama yupo mwenye ushuhuda, punge mkono wako niweze kupa nafasi kama upo mwenye ushuhuda, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Amina. Sikupanga kutoa ushuhuda, ila wakati mwimbisha sifa naimba wimbo wa E Bwana nimeuona uaminifu wako, na mimi nikawa naimba, ila moyoni nasikia sasa umeuona, kwa nini usishuhudie? Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu. Ilikuwa mwaka jana tarehe 19 mpaka leo sasa ni mwaka na siku chache. Nilipataka kazi maeneo mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimwombaga Mungu anipe kazi, Mungu akanipa kazi hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma General na zahanati moja inaitwa Jehova Rafa iko hapo chuo cha Biblia CBC. Lakini nikafikiria nitaweza kufanya, lakini pale mume wangu alipotaka ananitia moyo kwamba utaweza, nikawa nafanya na tena Mungu akanipa, yaani akanipa double. Nilikuwa na mtoto mdogo na mwingine tena, nikawa na kazi sehemu mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo si uaminifu wa Mungu jamani, kwamba ataachilia mibaraka yake mpaka utakosa pa kuweka. Maana nilikuwa nafikiria sasa, kwa mfano Mungu akinipa tena kazi sehemu nyingine naweka wapi? Au akinipa mtoto mwingine naweka wapi? Maana nafasi zote zikawa zimejaa. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu sana. Tuendelee kumngojea Mungu, tusikate tamaa, kila mtu kwa namna yake, Mungu atatenda. Amen. Lakini pia nimshukuru Mungu kipekee, kuna mambo ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu mpaka tunajiuliza, Mungu tu sisi ni watu wa namna gani? Yaani Mungu anatuinulia watu, yaani anatuinulia watu marafiki, anatuinulia watu ambao wanajitoa kwa namna ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ni tuna imani ni Mungu ndo anafanya hivyo, ndio maana tunamrudishia utukufu. Mungu ni mwaminifu, tuendelee kujinyenyekeza, atafanya mambo makubwa. Amen. Leo ninamshukuru Mungu kwa uaminifu wake alivyonipa kazi maeneo mawili, akanipa watoto mapacha, akaendelea kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Amen.
Shangilie kwa makofi mengi.
Bwana apewe sifa.
Katika jina la Yesu. Mungu ni mwema. Mimi kimsingi ni kama mambo matatu ambayo nataka nimshukuru Mungu. Jambo la kwanza, tumshukuru Mungu kwa ajili ya kwaya zetu hizi mbili, ushirikiano na Ebeneza. Mnaona Mungu anavyoendelea kuziinua. Na yaani hizi kwaya naziona katika anga nyingine. Na siku nyingine mkizindua album, tujipange, mchungaji, tualike viongozi. Tuweze kumwita hata CDF, uongo kweli, IGP, CGP wako tayari. Tunakuwa na viongozi hapa, hata sisi kwa mfano mkuu wa majeshi ni mzaliwa wa Dodoma hapa, anakuja.
Basi fungua moyo wako nimlete Baba, karibu.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Naomba ufunike macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, asante maana umetupa kibali tena kurudi hemani mwako. Tumekusifu na kukutukuza, maana unastahili kuinuliwa Jehova. Na watumishi wako tena wamenyosha mikono yao kwa ajili ya kutolea mbele za uso wako. Naomba Baba yetu uliye mwema, kajidhihirishe juu ya maisha yao, kaonekane mfalme wa mbingu na nchi. Kawabariki Baba yetu uliye mwema, na matoleo haya na yakabidhi mikononi mwako kupitia jina la Yesu, amina. Amina. Basi tunamshukuru Mungu. Asubuhi mchungaji wetu hakuwepo, sasa amerudi. Wakati huu nitaenda kumkaribisha. Karibu baba.
Jamani, Bwana asifiwe. Nasalimu katika jina la Yesu. Amen. Basi kabla tujaendelea tena na mbele, tumkaribishe Mama Teddy atusalimie, atuletee salamu kutoka kanisa lile aliko kuwepo asubuhi. Karibu sana. Maiki nyingine hamna? Atusalimie mtu wa Mungu huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana sana.
Ya maiki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda. Ninamshukuru Mungu, nimeenda kuhudumu kwa kanisa la Mchungaji Simba, panaitwa Jumapili. Nimeenda kufanya huduma huko. Namshukuru Mungu amekuwa pamoja na sisi. Unajua huko kwenye kanisa dogo ambalo lina watu wachache kuna nguvu za Mungu zaidi. Nani ananiunga mkono? Kwa sababu hakuna mtu anayeshangaa shangaa. Lakini huku katika umati wa watu wengi unaweza kukuta wengine anaabudu, mwingine anachat. Lakini kule tunakuwa wachache, lakini kuna nguvu za tofauti sana. Kwa hiyo nimemwona Mungu alituhudumia kuanzia kipindi cha sifa mpaka kipindi cha neno. Kwa kweli jina la Bwana libarikiwe. Baba, nakushukuru sana kwa kunipa kibali hicho, na watu wote nawashukuru kwa sababu ya maombi yenu, maana mimi naamini tunaombeana kwa sababu watakatifu inatakiwa tuombeane kila mtu, hata kama usipomtaja mwenzako, kwa sababu kanisa hili ni kubwa, huwezi kumtaja mmoja mmoja. Ukisema Mungu akumbuke watakatifu wa pale Msalato, Mungu ananikumbuka mimi, anakukumbuka wewe, anamkumbuka na mwingine ambaye ameokoka. Jina la Bwana libarikiwe sana, na watu wa kule wanawasalimia. Nilikuwa na mama mchungaji na tulikuwa tuko wanne, tulikuwa wengi sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na amewasalimia sana.
Amen. Na asubuhi nilikuwa na mchungaji Simba hapa. Kule kwake tukapeleka mtumishi wa Bwana. Tukasema Simba naye awepo hapa. Lakini pia tuchukue nafasi kumkaribisha tena mzee Nyang'anyi. Tuliondoka naye tena, hakuwa anajua kwamba ataondoka, lakini sasa akatii tukaondoka. Wasalimie pia, alete salamu za kule kama nazo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya. Nawapenda. Ni kweli tulitoka leo asubuhi na baba mchungaji tukaenda kanisa la Kizota. Mwaka jana tulienda, lakini tulipofika leo sio pale ambapo tulienda mwaka jana. Kuna tofauti, lakini ni maeneo pale pale. Tumekuta watu wa Mungu pale wanaendelea kumtumikia Mungu wetu kwa uaminifu na umakini.
Amen. Maana sasa hivi wanatumikia kwenye makazi ya watu, lakini sijaona changamoto yoyote, labda watu wana complain kwamba wanasumbuliwa. Hapana. Kwa kweli tumejifunza pale, tumekula na kunywa. Somo la leo lilikuwa linasema kwamba kazi na binadamu. Kazi, wanakuambia kwamba muda ni mali kuliko hata pesa. Leo hii una miaka 20, kesho hautakuwa na miaka 20, utakuwa na miaka 20 na siku moja. Kwa hiyo muda ni mali kuliko pesa. Lakini tumejifunza kazi na nini na binadamu. Mimi pale leo nilichokijifunza, nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana. Kuna baba mmoja nimemkuta pale, kama sikosei, kwenye ile kanisa ambalo waziri wako huko. Yule baba yeye anapotoka nyumbani kwake ana hivi vimfuko vya mzee Magufuli. Mule ameweka maua ya aina hizi. Tena nimeona kama haya. Kwa hiyo kipindi cha sifa kikikolea au kwaya zinaimba, baba yule kama vile vinani unakuta wanafanya hivi. Sasa yeye ana yale maua. Yeye ni kucheza kufika kule na kurudi. Hata kwenye sadaka sijamuona. Lakini yeye akitumika kwa nafasi ile anatoka na amani kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata sisi ukipata nafasi, wewe muda wote ni kutaka kwamba kanisa liko safi. Pia hii ni huduma. Kwa hiyo tumtumikie Mungu wetu kwa uaminifu. Amen. Nashukuru.
Asante sana. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu Shukurani Silau. Nafikiri alishasalimia asubuhi, si ndio? Amesalimia, ameeleza ushindi wa Mungu kwenye maisha yake. Naona hapa ameketi kwenye kiti. Pale siku zingine tulikuwa tukifika anasema kukaa sana hakutoshi. Anasikia maumivu lakini yupo. Barikiwe sana mama. Na sadaka yake akasema, mimi nataka nimshukuru Mungu kwa sadaka ya mbuzi. Mbuzi kabisa. Bwana aendelee kukupa mifugo mingi. Kama ulimununua hauna mingine, basi na yeye akupe mifugo. Lakini Bwana akupe afya njema na mambo mengine mengi. Hiyo tena sio, hiyo inaitwa dhabihu. Umetoa dhabihu kitu chenye damu. Mungu akubariki, akuponye kabisa kabisa maumivu yote tumboni na sehemu za mwili zote ziwe shwari kabisa. Nakushukuru mke wangu mpenzi kwa kuwepo na kanisa la Mungu tangu asubuhi, pamoja na watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa na wataalamu wetu wa YouTube pale, mzee wetu Javius na wengine wote, mbarikiwe na Bwana Yesu. Na mimi niwaletee salamu kutoka Gawai. Jana tulikuwa Gawai kufunga ndoa ya ndugu yetu Tano na Angelina. Tulifunga ndoa ya Tano na Angelina pale Gawai jana kuanzia saa 7 mpaka saa 9 hivi. Na saa 11 kama hivi nilikuwa nafika hapa. Kwa hiyo mlisalimiwa sana na mchungaji Ima, lakini na wale wazazi wa bibi harusi na bwana harusi wakasema, wewe mnatoka MSALATO? Mbia yeye, basi wapelekeni salamu. Kwa hiyo waliwasalimia sana kanisa la Gawai, tupige makofi kwao. Na leo kama alivyosema mwenzangu, tumetoka hapo Nzota kwa ajili ya kuwatia moyo baada ya msukosuko uliokuwa umepita, lakini ilikuwa ni agizo la askofu kwamba kesho tunaenda kule, basi tukasema sawa. Kwa hiyo tumekuwepo huku, tumemwona Bwana pia na wenyewe anasalimia. Kanisa limechangamka na watu karibia wote, shetani ameshindwa, na kama anavyosema mzee, watu wako kazini pale. Amen. Baada ya kusema hayo, basi nimerudi hapa tena, japo uchovu ni mwingi, kumbe hata kuhubiri ni kazi. Nimekubali yule aliyosema kwamba anayehubiri ni kama vile anamwagiwa tipa la mchanga. Mchanga tipa hata mbili, kokoto nazo hata moja, na mifuko ya simenti inayotosha mchanga, wafu koroga. Wewe mwenyewe ukoroge, umwage maji, uchote zege kama ushawahi kufanya kazi ya zege. Umwage sehemu, shindilie, weke safi. Ndio inafanana na kipindi kimoja cha mtu anayehubiri. Kwa hiyo mama yangu pale ulitoka kukoroga zege. Koroga zege leo ukamwaga na ukahitimisha. Mungu akubariki sana.
Majukumu ni mengi. Kwa hiyo jana tulipokuwa tunataka kugawanya migawanyo ya kazi mpaka ikae sawa, lakini nawashukuru waliotii. Hata huyu kapigia mume wake tukamwomba, na mama akasema niko tayari mimi, Bwana alishaanza kusema na mimi tangu juzi, ni kwamba nijiandae. Basi tuliwaletea mchungaji Simba awepo hapa ahudumu, naye kama mtoto, naye tunamshukuru kwa kutii, na amekuwepo hapa. Ningetamani na mimi niwepo nibarikiwe. Sasa ndio hivyo, na mimi nimerudi sasa, niko nyumbani. Nyumbani hapa napotumika nitakapotolea hesabu, lakini huko kama kiongozi, unajua sasa huu uchungaji unachanganyikana na uongozi wa kajimbo, kwa hiyo natoa na hesabu na huko pia. Sasa jioni hii tunajikumbusha somo linaitwa dhambi na binadamu au binadamu na dhambi. Nilipofika hapa nikakuta wimbo unaimbwa hapa kwenye mitambo ya mzee wetu Jabu, nafikiri siku hii au nilikuwa wimbo naimbwa, nafuata mwingine, afu nikasikia tena kuna mtu kama anahubiri. Anahubiri, nikawa natafuta sauti ya nani huyu? Askofu nani Mwakipesile au nani au nani, mtu gani? Binadamu na dhambi. Tunakukumbusha wewe na mimi ni watu na kitu kinachoitwa dhambi. Sasa dhambi, ameshaandika binadamu na dhambi, afu andika jinsi dhambi ilivyo. Jinsi dhambi ilivyo. Kwa kuwa tumeenda namba moja, jinsi dhambi ilivyo, tunaweka A, dhambi ni kutokutii mapenzi ya Mungu. Warumi sura ile ya 3 mstari wa 23. Dhambi ni kutokutii mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio tunaanza kuona kwamba dhambi ni kitu gani. Tunaanza kuona kwamba dhambi iko jinsi gani. Kule kwenye vyuo vya Biblia kuna kozi moja kwenye mafundisho ya kibiblia, yaani tuseme katika theolojia kuna naita doctrine 1, doctrine 2. Hizo ndani yake unakuta kuna mafundisho yanayohusu dhambi. Kwa wachungaji wakienda kule lazima wachukue kozi, wajue dhambi ni nini, matokeo ya dhambi, ukweli wa kuwepo dhambi, imetoka wapi, inafananishwa na nini, namna gani watu wanatoka kwenye dhambi, wanafanyia mtihani. Na lazima mwanafunzi huyo wa chuo hicho apate pass mark. Siku zile zilikuwa marks 60 ili aweze kupata diploma ya hiyo somo linalohusu dhambi. Sasa katika Warumi 3:23 msoma mtu mmoja
Rumi sura ya 3 mstari wa 23. Biblia inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Sawa. Mwanadamu kama mwanadamu mtu anayezaa ni mwanadamu aliyetokana na udongo na baadaye pumzi ya Mungu kwenye nafsi yake kupitia puani Bwana alipulizia. Huyu mwanadamu wa kwanza kabisa alikuwa anafanya mambo kama Mungu anavyotaka, lakini kuna wakati mwingine akafanya ambavyo Mungu hataki. Na kutokea pale kila anayezaliwa na mwanadamu sasa tayari alikuwa tayari ni mtu ambaye anapozaliwa bado mdogo, watu wanasema malaika wa Bwana, na hata unyakuo wa Bwana ukija, Kwenye mtoto mchanga wa siku kadhaa, wa miezi kadhaa, wa siku kadhaa, kuendelea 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 kuendelea, unyakuo ukija ananyakuliwa tu, hajui mema, hajui mabaya. Lakini anapofikia ile hali ya kujua mema na mabaya, hapo hapo anakuwa ni mdhambi, na lazima atafute nini dhambi na nini mambo mema. Na sisi tunasema hivi, hakuna mtu anaweza kutoka kwenye hali hiyo bila kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutatoka humo kwa njia ya kukiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Moja hiyo, lakini pia na kuendelea kuishi maisha yale yale ya Mungu anavyotaka. Sasa kwa hiyo ndivyo maandiko yanavyozungumza. Dhambi ni kutokutii mapenzi ya Mungu. Lakini dhambi ya kwanza ilisababisha utengano wa mtu na Mungu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 24. Kuna mstari mingi pale. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 24. Biblia inasema ile dhambi ya kwanza ilisababisha utengano wa mtu na Mungu. Dhambi ilisababisha utengano kati ya mtu na Mungu. Siku moja nilikuwa najaribu kukaa nikafikiria, nikasema Mungu huwa anaumia sana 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 sana. Na lugha nyingine tuseme, wanadamu sisi tunapotenda dhambi tunamfanyia Mungu kituko kikubwa sana. Siku zile alikuwa na washirika wawili, Adamu na Hawa. Alikuwa anakuja kuwafundisha pia kwenye vyuo vya Biblia. Akifika kuna kozi inayoitwa shule ya Jumapili sehemu ya kwanza na shule ya Jumapili sehemu ya pili, kwenye diploma hapo, na wachungaji lazima wasome, au yeyote atakayejiunga na chuo asome na afanyie mitihani ahitimu. Ni nini hiyo? Mungu alikuwa anakuja kusema nao, alikuwa na ushirika, anakuja anazungumza nao mambo muhimu. Unajua Mungu anapozungumza anazungumza na mtu mambo muhimu, sio mambo ovyo. Sasa ikawa ni hivyo, lakini dhambi ile ilipoingia ilifanya kwanza wao wamkimbie Mungu, lakini pia ikasababisha Mungu akawafukuza kwenye ile bustani. Toka Adamu, toka na Hawa wakaondoka. Wakati Mungu kwa huruma zake tena akachukua mavazi akawavisha mavazi, na ndio maana leo tuna mavazi. Ukiuliza mwenzako mavazi tunavaa nini? Kimuuliza mtu hivi, kwa nini umevaa nguo? Siku moja nilisoma mtihani wa mwanafunzi mmoja, sasa tunavaa mavazi ili tupendeze, A. Tunavaa mavazi ili tusitiri mwili, B. Tunavaa mavazi ili tufanyeje? Yeye akachagua tunavaa mavazi tupendeze, akapata mchinjo mkubwa. Hatuvai mavazi ili tupendeze. Ijapo wengine wanavaa mavazi ili wapendeze. Ijapo kupendeza sio kubaya, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kikubwa cha mavazi ni kwamba usitiri mwili. Na ndio maana Biblia inazungumza ni makosa makubwa sana ukishakuwa mtu mzima kutaka kuona sehemu za mtu mwingine zisizokuhusu, sio mume wako, sio mke wako. Huyo ni nani kwako? Biblia imeeleza tu tele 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 tele. Mtu amevaa mavazi yake bwana, unamtakia nini? Wewe nani? Lakini walioko kwenye ndoa, na mtu hawezi kukaa uchi mbele ya wazazi wake akishakuwa mtu mzima.
Baba na mama wana muda wa kumhudumia mtoto, lakini anapofika utu uzima hawezi kukaa uchi. Yaani mtu mzima hawezi atukute babake na mamake anatokelezea pale mavazi hana. Wazazi hao watamchukua tena, wao wa kwanza kumchapa bakora, huko anapiga rwangi, njoni msaidie jamani, mtoto wetu amepata matatizo, tumkimbize kwenye hospitali wamcheki akili. Huko na mikatale wanakufunga wewe, ni mtoto wao, lakini wanakufunga. Unachofanya sicho. Mavazi kwa mume wake, mke wake tu basi. Na huko nako akitaka mtu akae na mavazi ni kesi nyingine. Ukileta hapa kwetu kuuliza, kwa nini wewe mnapoenda kupumzika unaenda na mavazi, unalala naye mavazi, toa mavazi weka pembeni, hiyo ni ndoa. Kwa hiyo lazima tujue neno la Mungu linachokuwa linataka. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tuwe salama na Mungu. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo sasa katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 na 8, ile michache tutasoma. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 na 8, soma pale, tunaangalia kwamba soma mtumishi wa Mungu.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 na 8.
Tuone hapa.
Biblia inasema, kama ukitenda vyema utapata kibali,
Kama ukitenda vyema utapata kibali,
usipotenda vyema dhambi ipo
usipotenda vyema dhambi iko
inakuacha mlangoni, nayo inakutamani, inakutamani wewe, walakini yakupasa uishinde.
na kuotea mlangoni, inakutamani sana. Shauri la Mungu hapa, hii sentensi Mungu alikuwa anazungumza, ujue baada ya Adamu keti inatosha. Baada ya Adamu na Hawa kuendelea, baadaye alizaliwa watoto Kaini naye huyu azaliwa. Roho ya dhambi ilikuwa kwa kina Adamu, baadaye ikaja kwa Kaini. Na Kaini alifanya dhambi na ukatili mkubwa sana wa kumwalika ndugu yake waende shamba. Alipofika kule akabeba gongo kubwa akapiga kichwani, muuaji amuua. Sasa kabla ya hapo, lakini kwenye utoaji akaonekana kama anatoa kwa namna ambayo sio. Mungu anaambia ukitenda vyema utapata kibali. Wacha nikwambie kwenye imani hii ya Yesu, kibali chako na changu ni kutenda vizuri vyema au kutii amri za Mungu. Ukipotoka kidogo kwenye amri hizo za Mungu, matokeo yake huko unayaona. Unaweza kukutana matokeo ya ajabu, ukasema watu hawa walipendi au nini au nini. Ndio unakuta watu wanaambia hata kuna matokeo makubwa sana huko mabaya. Kwa hiyo akaambiwa, wewe Kaini, yaani hapa mpango mzima hatukuchukui uje mbinguni, hatukutoi duniani kwa sababu na dhambi, hatukufanyi. Tunasema hivi, wewe utende vema ndio upate kibali. Kama huwezi kutenda vema, roho ya dhambi ipo tena, iko hapo hapo imesimama mlangoni, inakutamani, sio inakutamani, lakini ushauri inapaswa uishinde, unapaswa ushinde. Hili ni neno la Mungu, anamwambia Kaini, inapaswa ushinde. Jamani, Bwana asifiwe. Sijui Kaini alishinda, nafikiri hakushinda, akafanya mabaya, ametuendelezea mambo mengi Kaini. Yeye katika uzao wake akasababisha watu wakaanza mitala, kuoa mke zaidi ya mmoja kumeanzishwa na uzao wa Kaini. Mtu aliyekuwa ametenda mambo ya ajabu, akanatembea na roho hizo. Ukisoma pale unakuta kama ni Lameki au nani huko, ukisoma pale mbele, ukisoma Biblia, mtu ndio alianzisha mitala, wakatunga na nyimbo, wengine wanasifu matendo ya Kaini ya hovu. Ukisoma kwenye Biblia, wimbo unatukuza mambo mabaya. Kama leo tu unaweza kukuta mtu mwingine humo nyimbo, kwa mfano jana nilikuwa hapa nasikiliza nyimbo inapigwa hapo kwenye nani, ni matusi kuanzia A mpaka B.
Alafu na watu wametoa macho wamekaa wakubwa kwa wadogo wanaangalia. Vijana wanaocheza wale hata supu tu za miguuni hawana. Wembamba kama karatasi. Wamewekwa kwenye jukwaa pale. Wanajinyonga nyonga hovyo. Halafu pamewekwa hiyo wimbo ulivyokuwa, sijui kama hata nikitaka kutaja hapa utaona ni matusi ya kutosha. Yaani unaimba umeachiliwa na watu wamesafiri, wameongozana na gari tatu, wamekuja kwenye halaiki ya watu, wanaimbisha nyimbo hizo, wanapiga hadharani. Nyimbo nyingine mbaya, hata sitaki kujaribu hapa kwenye madhabahu ya Mungu, hata sitaki kujaribu. Kwa hiyo Kaini ndio mwanzilishi wa watu kuwa na wake wengi, tamaa za kuwa na wake wengi, kuwa na wake wengi kwenye Biblia yetu. Mwanzilishi ni ukoo wa Kaini. Baada ya hapo tumeendelea kuishi katika mambo mengi, lakini tumshukuru Mungu kwamba alituletea Kristo kwa Mwokozi. Mambo ambayo ni dhambi, kama naandika mambo ambayo ni dhambi, mambo ambayo ni dhambi yako mengi, yako mengi sana jamani, ndugu zangu wana kanisa, yako mengi mno. Hata hapa nikianza kutaka kuendelea ni baadhi ya kila time zangu zinasema hapa kuna dakika 15 tu tumeshatoka hapa kanisani. Yako mengi sana. Nitayakumbusha kwa namna hii. Ibada ya sanamu maanake kuabudu kitu ambacho sio Mungu. Kuabudu kitu ambacho sio Mungu. Nitakutajia andiko tu moja kutoka 32 sura mstari wa 31. Inatosha tu andiko moja. Kutoka 32 mstari wa 31. Lakini jambo lingine ambalo ni dhambi, uchawi, Isaya 15:23. Uchawi ambao wengi wanautukuza. Uchawi, Isaya 15:23. Jambo lingine ambalo ni dhambi, kuvunja sheria ya Mungu. Sheria za Mungu zipo zimeelekezwa, mtu mwingine anazifanya tofauti, anazivunja vunja. Walawi 16:16. Unajua kuna sheria. Unajua kwenye Biblia kuna vitu vingi sana. Kwenye Biblia kuna sheria, kwenye Biblia kuna amri, kwenye Biblia kuna hukumu, kwenye Biblia kuna maagizo. Sasa mwingine sije kamwambia kuvunja hivyo afu nikamtajia tena amri kwa sasa sheria kuna zingine ni sheria. Kuvunja nimesema hapo sheria za Mungu, Walawi 16:16. Nyingine kutokutii amri za Mungu. Kutokutii amri za Mungu Kutoka 9:27. Kutoka 9:27. Jambo lingine ambalo ni dhambi, kila lisilo haki. Kila jambo lisilo haki. Kila lisilo haki. Yohana ya kwanza 5:17. Soma kama mtu anakwenda sasa soma. Yohana ya kwanza 5:17 kama ipo kwa kusoma. Kila lisilo haki, lolote ambalo sio haki ni dhambi. Kuna mambo hawa.
Kila lisilo haki ni dhambi.
Kila lisilo haki ni dhambi.
Na dhambi iko isiyo ya mauti.
Aha, kwa hiyo unaona hata dhambi zenyewe wana grupu zingine za mauti, zingine sio za mauti. Lakini kwa kweli kila lisilo haki ni nini? Ni dhambi. Kwa lugha nyingine, sisi tumeitiwa kutenda haki, kutenda jambo ambalo ni haki. Kutenda jambo lisilo haki ni dhambi. Haijalishi lipo tangu siku nyingi au linazaliwa leo, bado tunaishi, tunaenda mbele. Tuna 2000 na ngapi sasa hizi? 2004, tunakwenda 2024, tunakwenda 2025. Kuna mambo mengine yanaweza kazaliwa huko mbele yakawa sio ya haki. Sasa hivi umesikia wababa wengine wanataka waolewe. Wale nilikuwa nimewabeba jana kwenye gari, tukawa tunaongea nao, wanasema kwamba sasa jamani, shoga amerudi kanisani. Anasema shoga amerudi wapi? Kanisani. Nikawa shoga amerudi kanisani, ile kijana shoga amerudi kanisani. Kulikuwa kijana hata hapa katika kanisa hili aliingia, anavaa suruali imenyoshwa hiyo, shati hiyo, mkanda nje huo, anakuja huko anaungana vijana wenzake wale ndio wanamfahamu, akasema baba, yani alikuwa akiimbisha mle kanisani. Ni nani anaweza kuimbisha kama huyu? Tunasifu mpaka tunasema hapa kweli, sio kila mtu anayesifu. Kumbe shoga mkaka huyo. Sasa jana wakatoa wale mkanda, sasa ilibainikaje kwamba ni shoga? Wakaita kwenye mkutano fulani wa nje, naye akatembelea, wakaja kama kikundi cha waimbaji, twendeni. Kaenda kule kule, kwa nini asianze kutamani mkaka mwingine? Post message. Sasa alikuwa anazituposti za namna gani? Kwa lugha nyingine alikuwa anatongoza mkaka, alikuwa anamtaka mkaka. Hivi nikashangaa, tuko kwenye mkutano huyo ananitaka tena. Ndio kubainika. Siku zile akamuuliza, akasema hii kazi siachi. Siachi ya ushoga. Naona sasa amerudi. Naona atakuwa ameenda kusema nimeacha. Naona atakuwa ameenda kusema nimeacha hii. Lakini katika kila jambo lisilo haki hamna faida hata kidogo. Yule kama ingekuwa kuna faida huyo ndugu yetu tungeona labda saa hizi ana sijui nini, ana nini, ana nini, ana sasa hamna tena, anakuta hapa bado ninahitajika kwenda kwa Bwana. Kitendo cha kuolewa na wanaume na mimi mwanaume, naona muda huo umepisha. Kwa hiyo kila lisilo haki ni dhambi, haijalishi linakuja jipya au lilikuwepo kule, ni dhambi tu. Lingine uzinzi. Uzinzi ni dhambi. Mathayo 5 pale 32 utasoma, hebu Mwanzo 20:7 na 9. Mwanzo 20:7 na 9. Uzinzi nao ni dhambi. Na hiyo ya uzinzi ni lazima kupigana naye, kama anavyosema pale, lazima ushinde. Inataka washinde. Haiko mbali, iko tu milangoni mwa watu. Inataka ushinde. Soma pale Mwanzo 20:7 hadi 9, sijui panasemaje pale.
Mwanzo 20:7 hadi 9 inasema, basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi.
Sawa.
Bali usipomrudisha, Fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao.
Sawa.
Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, nao watu hao wakaogopa sana.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini?
Ehe. Ehe.
Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu?
Dhambi kuu.
Umenitenda matendo yasiyotendeka.
Asante. Hapo kisa unakifahamu, Ibrahimu alikata na safiri, alikuwa na Sara mke wake, akasema tukifika kule, kwa sababu mrembo mzuri, utasema tu mimi dada yako na nini. Alipoenda kule akatangaza mimi huyu ni dada. Watu kwa nini sasa wasitake kuoa wafanye mtu mzuri kama huyu aje kwangu? Kumbe ni mke wa mtu. Ndio hii akaambiwa huyu mtu, wewe rudisha mke wa mtu. Akasema wewe ulisema dada, mbona unataka kutuingiza kwenye matatizo sana? Uzinzi ni mbaya sana. Na hii unatakiwa kila mmoja akae stable. Na watazama ninyi wote, kila mmoja wetu akae nini? Stable. Na wengi sana mashuhuri watu na nini amekuwa akikumbana na roho hii. Tuko pamoja. Uzinzi ni nini? Ni dhambi. Hizi ni roho tu. Na ina aibu mbaya hii. Mtu mmoja alifanya uzinzi pale, akawa amejificha kabisa kwenye meza hiyo, vunguni kubwa, ameingia ndani. Melala, mchungaji anapita pale, we mwambie sipo, mwambie sipo. Kumbe amesahau, amejificha, amefungulia BBC, anasikia taarifa za habari kwenye karedio kadogo. Kako Nairobi. Mchungaji hiki si kiredio chake, huwa anasikiliza nani? Hayupo wewe. Sasa na sisi tumeokoka, tunasema hayupo. Alipofika sasa mwambie hayupo, mwendeni. Ni kanisa tulikuwa tukisali, ukitokeza tu hivi mchungaji kule na tai anakuja kwenye barabara, wameshaonekana. Kwa hiyo sasa hii naye huyu ndugu alikuwa mabahari cheki hivi, mchungaji yule sasa. Sisi tulikuwa hapa. Naingia huko. Naingia kaingia uvunguni. Akija mwambie sipo. Sasa mimi nimeokoka. Na kiredio kafungulia. Amekuja mpaka pale tu. Hodi mchungaji, nani huyu baba mwenye nyumba yupo. Kabla tu hata hatujajibu bado atafuta hekima, maana tumeshirikishwa kusema hayupo. Ile redio sasa, hii redio si ndio ya kwake, huyu anakashika shika huko. Niambia endelee tu kuuliza mchungaji, tufanyaje sasa? Akajulikana yuko chini ya meza kama hii. Nakwambia dhambi inamtenganisha mtu na Mungu. Yaani kabisa. Kwa hiyo ndivyo dhambi ilivyo. Haiji kupaka mtu mafuta, haiji kuna nini. Ndio maana Mungu anasema wewe Kaini unapaswa ushinde. Unapaswa ushinde. Alafu kanisa kama kanisa mjue hivi kwamba maisha yetu si ya kuimba pambio tu. Japo kuimba pambio ni kazi muhimu kanisani. Lakini maisha ya mtu mwenye haki ni kushindana na dhambi kila leo. Ni kushindana na dhambi tu. Usiposhindana na dhambi unapoteza wakati wako. Na dhambi Biblia inazungumza inavuruga mipango. Mimi nakwambia kabisa. Wanatheolojia kule kwenye hiyo wanasema hivi ni ugonjwa. Unabomoa kila kitu chako. Unavuruga kabisa. Haki ya Mungu, hata kama ulikuwa unaona pombe ni mbaya, unakatiza mahali unasikia tumbo linafanya unasikia maumivu kwa sababu ya harufu mbaya ya pombe.
Mtu akizubaa, roho za dhambi zikimjaa, unamkuta kaagiza yeye mwenyewe ndo akaa pale na macho yameiva. Alikuwa anasimama anahubiri kama mimi, lakini sasa unamkuta tu ameiva, kachoka mbaya, mashavu mpaka huku na komoni zimemkomoa. Lakini alikuwa mhubiri. Alikuwa mhubiri. Unamkuta zimemkomoa. Ndio maana lazima kila siku vita vyetu ni kupigana na dhambi mpaka mwisho. Wala sio shetani. Wakati mwingine shetani hata huwezi kumuona, lakini dhambi. Kwani pale akakabla weka hivi, iko tu hapo mlangoni, inatakiwa ishinde. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo uzinzi ni dhambi. Na hapa kukutana kimwili hiyo wanaishadidia wengine. Kukutana kimwili wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, Mwanzo 9:22 ni dhambi. Nishatangulia kuisema hiyo. Mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke ni dhambi. Mwanzo 9:22. Na maandiko mengi hapa mimi ninayabakisha.
Mwanzo 9:22. Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje.
Hamu baba wa Kanaani Kaona uchi wa baba yake. Hivi huyu mtoto alikuwa wa kiume ujue. Akauona uchi wa baba yake. Kwa haraka haraka ni hivyo hivyo, akauona uchi wa baba yake. Lakini kwa nyongeza ya pili, sio akauona uchi wa baba yake. Naona yule alipoona baba yake amelewa, mtoto wa kiume huyu alifanya mambo mengine. Jamani, tuko pamoja? Akaona uchi wa baba yake. Nasema mtoto wa kiume, baba anaweza kazidiwa kwenye homa. Hawezi kuleta mtoto wa kike, analeta mtoto wa kiume. Hata kama ulikuwa umejiapisha kwamba mimi baba yangu 1 2 3, itakushinda tu. Sasa sio hapa, sio kuona kwa namna hii. Wengine wanasema baba kwa kuwa alikuwa ameelewa, mtoto akaingiwa na roho mbaya, mtoto wa kiume akamuingilia baba yake, na ndio maana baba alitamka laana ya kutosha baada ya kuevuka katika ulevi. Wanawake kwa wanawake nao wanataka kuishi pamoja. Mambo haya yako sehemu zingine tunasikiaga, lakini hiyo ni nini jamani? Dhambi. Hata huyu kijana alikuwa anaimbisha sifa kanisani, watu wanasema jana mpaka wanaimba namna ile, sijui hakujua kwamba ni dhambi. Alafu baadaye anaenda kukutana na kaka wenzake kule, alafu kesho anarudi ashika maiki tena anatuliza kanisani. Mungu huwa ni mkorofi, yuko hivi. Akitenda mtu mmoja dhambi, jicho lake linaweza likaona watu wote kafanya nini? Si mnaelewa Mungu alivyo mkorofi. Ni kama watu ujandoni, majando ya watu wa Dodoma, majando ya watu wa Dodoma ya siku zile, acha ya sasa hamna. Wale wote waliofanyiwa shughuli hiyo wamekaa pale, wamelishwa chakula, ndio wameshiba. Aje mtu mkubwa huko anataka kuleta heshima fulani, alafu asiuonyeshe, hata kama ni mmoja hajaonyesha. Kwa hiyo wote ninyi wote wote viboko kwenda mbele wote. Sasa kama amefanya huyu mmoja, ninyi wote mfanye. Kwa hiyo mnanyosha mikono hivi, nyosha mikono hivi, alafu zile fimbo zinakuwa zimeandaliwa siku nyingi na wazee, ndefu mpya kabisa, zimetengenezwa kipisi kama hapa, kama hii mita hii. Anasimama mtu alafu mtu ananyosha namna hii, hakupigi hapa kama walimu wa shule ya msingi.
Usirudie tena. Usirudie. Hiyo mwalimu nani yule. Nanyosha hivi. Inatandikwa kutoka hapa. Mtu amesimama katika, haijalishi hata kama ni saizi. Inainuliwa juu na shuka, alafu naambia hakuna kushusha mkono wala kupeleka pembeni, unaendelea kuweka mpaka panatoboka damu zinamwagika. Naambia hii uliofanya ni kosa. Sasa hakupigi moja, mnanyukwa wote. Ninyi wote mtafundishana kwamba kesho mwingine asifanye kosa, ili mkirudi muende nyumbani kaonyeshe dada zenu na mama zenu kwamba huku tuliwafundisha. Kama mtu umerudi umeacha, ni bongolala yeye mwenyewe, lakini mafunzo, nidhamu, maadili na nini tumekwambia huko. Usalimie watu njiani, wapishe watu wakubwa njiani wanapokuja, wewe unatembea kwa mguu, binti kaa pembeni, watu wakubwa wapite. Unakuta mzee abeba mzigo unamlemea, wewe ni kijana una nguvu, mpokee mzigo, msindikize. Salimie watu kwa heshima. Piga hodi nyumbani kwa wazazi wako, huko unakotoka pige hodi. Hayo yalikuwa ni maelekezo kule. Dada yako umheshimu, mama yako umheshimu. Kitu kikiwekwa na mama yako ndani usichukue bila kuomba. Usichukue kitu bila kuomba. Hata mwanaume aliyeoa siku hizi akitoka kwa kutoka ana njaa, chakula kiko ndani, kwa kuwa kimewekwa na mama, anakuja anakaa tu anasubiri mpaka mke wake atakuja, mama ana njaa, tayari, sio anaanza moja kwa moja anaenda anafunua kule, kumbe kuna kingine alikuwa ameweka sumu kwa ajili ya panya zife za nyumba. Ulipika wewe, uliandaa chakula wewe, kingine ameweka kidogo hivi na vile vile nani kaficha, kwa sababu sasa ametega panya, ameondoka mchana, wanasema watu hawa. Vile vilivyowekwa out pale vizuri, ameandika pale, ndio ameweka kwa ajili ya panya wale. Hiyo mchana wa nyumba iko kimya, akute panya zimeshakufa. Sasa wewe umekuja kwa kuwa unafungua fungua bila kuuliza, tayari anaenda kufakamia chakula na shangaa, wanakuta umechemua macho hivi. Nitakuwa msubiri mwenye mamlaka hiyo aliyoandaa. Leo maadili poromoka kabisa. Waziri mkuu anasema wachungaji, mfundishe makanisani maadili. Ulisikia hotuba hiyo juzi juzi Majaliwa? Anasema tuanze kufundisha maadili kanisani. Muulize mwenzako na maadili mazuri ya Bwana, muangalie mwenzako. Maadili yako. Na shetani anachotafuta ni kukunyang'anya wewe maadili. Bomoresha kabisa, piga kule, piga, baki hauna maadili. Haya. Tuko mjini, mtu anapita tukakunja pua mdada. Watu wamesimama, anaona kama visiki na mawe, anaenda. Kavaa suruali, akitembea anasikia nyama ya huku inafanya kili, ya huku inafanya kili, anaona maisha. Kumbe kesho unaweza kubana na vichomi tu vya limonia, wanakuta huko wasema tumbe uji, tumbe uji, tumbe uji. Jamani, si Mungu atusaidie sisi wanadamu. Nazungumza binadamu na nini jamani? Na dhambi. Kwa hiyo nimeshakwambia pale, kutokufanya mema tuyajuayo nayo ni dhambi. Yakobo 4:17. Kutokufanya mema tuyajuayo nayo ni dhambi. Kanisani tunatakiwa tuje saa 4 au saa 3 au saa 2. Au mnashangaa kabisa siku hizi kumekuwa na watu wengi. Mwingine anang'ata kabisa ibada saa 4:30. Kijana kabisa wala hata sio mlemavu. Unakaa hapa, unajua mimi nikikaa hapa madhabahuni sio ninyi hapo mlokaa hapo. Nyinyi hapo mlokaa huwezi kuona nje. Sisi hapa tukaa hapa kwenye viti hivi tunaona kila kitu kule nje. Jinsi mtu anapokuja kanisani, jinsi mtu anavyojali hapa kwenye nyumba ya Bwana, unaona mtu yani yuko.
Yaani mwingine nashangaa kabisa. Yaani ibada huko anasikia kwa amechemka, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana. Yeye na kitabu chake. Haonyeshi kwamba kumbe nimechelewa, kumbe nimechelewa. Atembee hivi hata atembee mpaka dukani. Sasa mwingine wengine humu nao hata ibada imeanza, unaona anatoka, anaenda mpaka nyumbani tena kule. Alafu anarudi tena. Wanajali muda. Wanaingia wamebana na mikono namna hii, japo ni wenye dhambi, itaondoa yote. Apita na maji yale afanye namna hii. Mmoja alipita hapa akaona tu mlango, siwezi kupita hili kanisa ya Bwana. Eti mlango na hii hapa wenzangu wanaisali hii madhabahu hii. Kule akiangalia kielekea hivi anaifanya hii, hata kama hatupo wote. Mwingine anakuja ametenda zake dhambi, ndio anakuja anafuta huko. Unafuta unapaka. Nauliza, tunafuta tunapaka. Eh? Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo yaani mtu, kuna watu huwa wanaingia ibada saa 5:30. Mpaka siku na haja ya kwanza kufafanua. Hii kanisa ibada zake zinasomeka hivi, muda wa kuingia ibada hivi. Sijui tena tuanze kufundisha, si mafundisho ya watu wazima ama mafundisho ya uchanga ama mafundisho ya katikati ama mafundisho ya sijui, tuanze huo muda mpaka tuanze kufundisha hivyo. Unajua hapa hata kusema semana. Wewe fulani unashinda kabisa, wewe fulani, hiyo biashara chovu hiyo. Hapa kila mtu lazima ajue wajibu wake kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kwamba hapa mimi ni saa ya Bwana, mambo yangu niko safi, nina afya, naenda nyumbani kwa Bwana kwa hofu na kutetemeka. Kwa hiyo hata kila jambo tu, hebu soma pale sema Yakobo hiyo ngapi? 4:17, kwamba kutokufanya mema tunayoyajua.
Yakobo sura 4 mstari wa 17. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hatendi, kwake huyo ni dhambi.
Haya. Kuto yule yule anayejua kutenda hili hapa, nikitenda hili ni vizuri, halafu hatendi, kwake huyo ni nini jamani? Ni dhambi. Sasa dhambi jinsi ilivyo. Mzungu mmoja tulikuwa Dar es Salaam, alipewa semina ya kuhubiri kwa kongamano kubwa la makanisa mbalimbali nchi nzima. Aliposimama akasema, mimi ni mwenye dhambi mkuu. Akasimama madhabahuni akasema, mimi ni mwenye dhambi mkuu. Hiyo sentensi unafikiaje wewe? Ha? Wewe ni mwenye dhambi mkuu. Kumbe tu yule mtu wa Bwana, ila alijihesabu kama akifanya lile mama anaweza kuwa mwenye dhambi. Wewe mkubwa. Sasa sikiliza, akaanza kuhubiri sifa za askofu. Ujue hiyo ilikuwa ni kongamano la nchi nzima, makanisa ya Kipentekoste. Makanisa ya Kipentekoste yako mengi. Na hapo palikuwa kuna maaskofu wakuu kama wote. Maana anaanzisha Pentekoste ndiye askofu mkuu. Kwa hiyo wametengenezewa kama hiyo hapa pote maaskofu mkuu ananing'iniza miguu. Acha wengine maaskofu wengine ni afu ndio waje wachungaji. Ilikuwa patoshi. Sasa yule akafundisha sifa za askofu. Mzungu yule. Alafu akaja na timu yake, sifa za askofu. Askofu anatakiwaje? Kumbe mle tuna maaskofu wengine wala hawana sifa hata hii. Hawakubaliani na yeye mgeni anafundisha hapa neno limenyoka namna hii. Sifa ya askofu. Hey. Ye. Kipindi cha kwanza alikuwa akafundisha wiki nzima. Akatoka akakuja walimu wengine tena. Kulikuwa kama mwezi hivi. Kaa huyu mwezi tulikaa kule. Na mzee Kulola alikuwa amewekwa naye mwalimu. Lakini wakati tunaanza hakuwepo yeye, alikuwa yuko Zambia.
Huko watu wameendelea. Mzungu kwanza afu aendelee, wakina Kakobe, endelea akina nani, akina Gamanyo, akina nani wako da wengine akaendelea endelea endelea, watu wengi walikuwepo. Katikati ya alivyotoka anaingia kwa sababu anaondoka, huyu ni mgeni, anaondoka na maaskofu. Kwenda mle ndani vurugu, kwa nini unasema sifa za askofu? Mzungu likasikiliza, alipokuja madhabahuni nikasema, jamani, mimi nikitoka kuhubiri hapa nikienda huko watu wananipinga. Nikihubiri hapa nikienda huko watu wananipinga. Uliniagizia nini? Mngeniacha muda huu ningekuwa niko nyumbani na mke wangu tunaogelea. Wakaendelea. Yule mzungu hakumaliza semina. Kipindi kilichofuata kingine akaja tu akaingia na timu yake sasa. Akaweka viti sasa akakaa. Sasa jamani, naona nilikuwa nafundisha kama vile, hebu kama mtu ana swali uliza. Na swali, kumbe alishajua hiyo kashikashi. Amekaa pale. Moja swali limetoka kwenye hii high table. Linasema hivi, kwa nini unapofundisha unataja imani potofu? Majina ya watu wenye imani potofu. Mzungu akasema hivi, ili swali natakiwa nipate dakika 45 kulijibu na kulielezea. Yaani kabla ya watu wengine hawajaandika hata kule wajumbe wengine, ile high table tu peke yake ilishusha hilo swali. Kalimeshusha hilo swali mmoja. Wakamwambia jibu, akasema jamani, Petro, Paulo wakati anahubiri akasema kina Himenayo, kina Yambri, kwamba imani zao ziko kwenye Biblia. Kwa hiyo na mimi sioni shida kutaja mtu mwenye imani potofu. Na tena ziko kwetu Marekani, mjiangalie zinakuja hapa muda sio mrefu Tanzania. Wakati anaeleza hivi mtu kampinga na hoja, kasi baba mmoja. Mbona Yesu alipokuwa anahubiri alikuwa anataja wema, wabaya alikuwa anaficha majina yao. Pale anasema tajiri mmoja, lakini pale anamtaja Lazaro. Sio unaona alikuwa anaficha. Kwa hiyo unataka yeye mzungu akasema jamani, sasa hivi naondoka zangu naenda Marekani. Semina lenu kaeni nalo hapa. Ndege ilikuwa ikaagizwa chapa. Jioni kama hii akaingia kwenye ndege na timu yake. Asubuhi yake tunaenda kwenye ile bwana. Tunabaki tumekuta wao waliomfukuza. Haya, simama hubiri neno lilieleweka. Mwingine kafika pale kaanza sikumbuka Kiswahili kwa nani. Hii Dar es Salaam tumekuja kupoteza wakati. Mijitu ikaanza kubeba begi zake, anaenda barabarani kule kuchukua gari na kurudi makanisani mwao. Akaja kulola jioni. Alikuta watu kama wamekufa hivi. Akafika pale. Wale high table ikampokea. Na picha nyingi pi, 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 pi. Akafika pale. Sasa yo, nyinyi ni wavuvi wa samaki, kavueni samaki. Kahubirini watu wokovu. Yeye anasema hivi watu wote wanalia hapa na kuomboleza na kugaragara, kuomboleza na kugaragara. Akasema mimi naondoka zangu leo, kuna wanawake Dodoma wanasubiri mkutano mkuu wao nikawafungulie. Kwa hiyo kama nilikuwa na vipindi wataendelea wengine. Kusudi la Mungu huwa halifi. Tukabaki na wale ambao watu fulani fulani hivi. Akina mama yetu akina Getruda alishatangulia kufariki, alikuwa anafundisha masomo fulani pale. Akatoka mhubiri mmoja kutoka Kenya. Wakaona ndio wanamfahamu, wakampigia simu. Tuna kongamano kubwa, njoo tupendelee hapa. Akatua huko na mke wake. Akasema Mwafrika huyu atakuwa anasema alafu anafunika tu. Akaja kunyosha. Utafikiri na yule mzungu walikuwa wote pamoja. Alipokuja akaanza sifa za askofu. Bwana asifiwe sana. Mungu uweze. Akaanza sifa za askofu. Mule mule sifa za askofu, sifa za askofu. Askofu wale wanafanyaje? Anataka kufanya nini? Akitaka kufanya nini? Huko Marekani vipi? Akapiga hiyo. Sio mimi silikuwa mgeni sana Dar es Salaam siku zile.
Na mimi ningekuwa mwenyeji siku zile ningekuwa nabeba begi, nisingevumilia yale. Lakini alipokuja ile akahubiri, nikaona hai semina ni ya kukaa mpaka tumalizie. Baadaye akampiki mtu mmoja, wewe na wewe njoo pita mbele hapa niwaongoze sala ya toba. Watu wakubwa hapa sitaki kuwataja tena kwa amri, wenye makanisa makubwa Tanzania, njoo hapa, pita, simama na mke wako hapa, maaskofu wakubwa. Sasa ndugu zangu, lolote tunalojua kulitenda tusitende nini? Dhambi. Lingine, mazungumzo yasiyofaa. Mithali 10:19. Mazungumzo yasiyofaa. Mazungumzo yasiyofaa, Mithali 10:19. Lingine, kudharau wengine na majivuno. Kudharau wengine. Biblia inasema mdharauye mwenzake anatenda dhambi. Kuna watu wanaeleza madharau hata nyumbani, wanaeleza madharau kanisani, wanaeleza madharau kazini. Wewe ni nani? Wacha afanye ambao sio watu wa Mungu. Ujue mtu adharau tu peke yake, kwani dharau ni za. Kama unaona mtu mwingine ni machicha yaliyokamuliwa kama yale mapombe ya kienyeji, anakamua mapombe machicha na mwaga kule. Kama unamuona machicha mwenzako, wewe unajiona unatenda dhambi. Mtu anayemdharau mwenzake, Biblia inasema anatenda dhambi. Amdharau mwenzake anatenda dhambi. Usimdharau mwenzako, usizungumze mazungumzo mnakaa mnaanza kumcharua mtu, ndio yale tu masengenyo. Mnamsengenya mtu. Hey, hey, piga kifua. Hey, nimesema mimi hapa. Umesema wewe nani? Tumesema sisi wakina nani? Unamsengenya ndugu yako. Bahati nzuri hapa hamna wasengenyaji. Hakuna kitu tunachochukia kama mtu nikimsikia ni msengenyaji. Mimi hii kanisa nataka wote mnaoingia humu mkae mkijihesabu kwamba ninyi nyote ni ndugu. Hatutaki mbea hapa. Hatutaki anayejua kusengenya wenzake, hatutaki atukanaye wenzake kwa maneno, hatutaki mgomvi, hatutaki muasherati, hatutaki mdhulumaji, hatutaki sijui nini mwenye kiburi, hatutaki hapa. Muongo, mzembe mzembe wa mambo ya Mungu, mzembe mzembe wa mambo yake, mwizi, hata wakuiba zaka tu. Hakuna asiyelipa zaka. Leo tulikuwa kule mzee, si umeona watu wangapi wamekaa pale mbele wanatoa zaka? Uwezi wote wa zaka wanatenda dhambi. Labda kama kuna mbingu fulani inatengenezwa na wewe au na mimi, basi endelea hivi. Lakini kama ni ile inayoandaliwa na Mwokozi, wengine hawataingia. Nasema hivi, wengine hawataingia. Nani aliyekuwa msengenyaji akapata faida? Nani aliyekuwa mzushi akapata faida? Nani aliyekuwa wa namna hiyo akainuliwa? Nani alikuwa wa namna hiyo akapewa posho, tuzo la heshima? Hamna, ndugu zangu. Huyu bwana Lucifer alimsengenya Mungu. Kila siku twamsifu sifu yeye huyu. Mimi mwenyewe kwanza, si umesikia nifanye sauti eh. Unasikia zinatoka vizuri. Kama zinatoka vizuri, tunaweza tukaendelea. Mimi mwenyewe na uwezo wa kuinua kiti changu mpaka juu, fanana na yeye aliye juu. Neno likaja likasema utashushwa mpaka chini. Sio tu tena chini huko.
Kawa ibilisi, kawa shetani, mpingamizi, mharibifu, mtega mitego, sijui na nini, mlaaniwa, majina kemkem. Lakini alikuwa ni nyota ya alfajiri, anang'aa sana. Amen. Alikuwa anang'aa sana. Alikuwa anang'aa sana. Hapa kanisa hili yote, ili tuendelee kwa amani, kila mmoja wetu ahakikishe anakuwa mbali na dhambi. Ijapo kwa kweli ziko nyumbani mwako, si umeziona? Jamani, Bwana asifiwe. Amen. Jitakaseni ujioshe. Jitakaseni, tujitakase, tujioshe, wala tusijidanganye. Tusijidanganye. Kila mmoja wetu nilishasema, kila muumini awe na macho aina ngapi? Make sure unajichunguza katikati, nyuma, mbele unakoenda, na kwamba ni vipi. Halafu Mungu atakuwepo akitusaidia. Tuko pamoja. Kwa hiyo hapa nilikuwa nazungumza mazungumzo mabaya jamani. Mazungumzo mabaya. Ase, mimi namshukuru Mungu huwa kama vile simsengenyi mtu. Na nikiamua kukusema alafu hata kesho ukija nitakunyoshea vile vile kwamba yeye jana alikuwa anakusema hivi. Lakini kama sina hiyo, sina hiyo. Kwanza sitaki. Kwanza sitaki. Kwa hiyo sasa hapa tulipo tunatakiwa kuonyesha nuru. Bwana asifiwe sana. Hii kanisa inaitwa la EAGT. Kazi yetu kubwa ni kuangaza nini? Nuru iangaze. Au nasemaje? Nuru iangaze. Hata kama hutaki wewe. Lakini mwenye kanisa Yesu anataka hapa nuru fanyaje? Iangaze yake. Watu waone matendo wamtukuze Bwana. Watu wana mizigo huko wanatakiwa wakimbie, wafike hapa wapate ufumbuzi wa matatizo yao na Bwana. Jana simeletewa hapa, natoka kule nimechoka, na paki gari hapa, naingia hapa, nashangaa mmekalisha mama mmoja. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Si ndio mama mchungaji? Na wengine nani nyosha mkono mlikuwepo. Na waliomleta wametulia hapa. Njemba ya mama imekaa hapa, imekalishwa, pepo zimempiga. Mafuta fulani yote wameanza kumwagia. Kwa hiyo mama alikuwa amelowana mikononi au kichwani? Wamemwagia tangu huko nyumbani mafuta. Lakini pepo wamo tu. Wakaona jamani wapi tukimbizie? Twendeni pale. Wakaja nyie twendeni kule kwetu. Wakasema na wakasema mkamlete wenyewe. Bwana asifiwe sana. Alirudi amebeba machela au tembea. Maana sikuwafuatilia, maana nikajua mtanisakizia bure, nilikuwa nimechoka. Mtanisakizia bure. Nikasema watanisakizia bure, ngoja nituje zangu huku ndani. Najua hawa wakiona mchungaji naona anarudi nyuma sasa. Mchungaji ni nani bwana? Sema watanisakizia bure. Nikaanza kuosha gari tu kule. Sasa wacha nioshe gari. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mtu alirudi jamani, amebebwa au amerudi anatembea? Sasa watu hao wakimbilie wapi kwa mfano? Hapa tukiwa wasanii, afu watu watakimbilia wapi? Wataenda kwenye dini. Niwahi kushiriki mtu mmoja na pepo kutoka Dar, alafu akifika hapa mwanamke kasuka nywele kazioni namna hii, kajaza kifua. Alifika hapa pepo zikamwanzisha mbele. Vurugu ndani. Wakaita mchungaji wa dini yake mrefu mweupe, akafika pale. Si kama naambia wakaniita. Sasa tumefika wote sasa, wewe ni muumini wako, mimi nimeitwa. Haya tuanze, ngoja tumsomee Gafira. Sasa Gafira hapa mtu Gofira si Gafira. Baba yetu uliye mbinguni. Hapa hakuna cha baba yetu uliye mbinguni. Hili ni jeshi na si lazima tuvae silaha za kijeshi. Haleluya. Kwa jina la Yesu, pepo ulioko kwa mwanamke, fumuka, ondoka, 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 ondoka. Toka. Ile hui na kwa moto. Yakaondoka mpaka leo yule mama yake anapita hapa. Mchungaji, Pale nyumbani. Mmoja akasema niache haya nikayongeyonge huko kwenye Biblia, sijui alikuwa na mwaliko kumtawaza mfalme, miti wanaita mti, wanaita huu mti. Aya nyingine sasa niache hii mambo mazuri nikayongeyonge huko mimi. Si mzabibu ndio ulisema hivyo? Nina divai nzuri bwana. Niache nikayongeyonge huko. Kwa hiyo saa 12 imefika, nafikiri time is over. So let us end up here in order to correspond our period. Na kabla tujafanya hivyo, nataka tuseme kitu kimoja. Shike mwenzio mkono, mwambie dhambi ziache mbali. Mshike mkono mwenzako, mwambie dhambi ziache mbali. Mwambie ziko tu katikati ya wewe na zingine hujazitubia, maana ni mzembe mno wewe. Mwambie hivyo, wewe ni mzembe mno, ila uzembe huo anauona Mungu. Jitahidi kutengeneza na Bwana. Mwingine na ahadi kanisani tu kabisa, eti mlokole. Mlokole asiyekwenda kanisani tu kabisa, alafu bila kizuizi. Wengine hawaji, wanakuwa wako kazini, kazi za serikali, wakikaa tutapata nini na nini, lakini mwingine nitambaliza tu. Ndio mwanzo wa kuanza kupiga umbea. Unajua mtu akibaki peke yake analia kisensi tu hivyo, anaweza akaanza kupata mambo mengine. Kwa nini watu wanaweza kuingia dhambini? Tunasema ni kwa sababu mtu anakosa usalama wake mwenyewe. Wewe mtu anakosa usalama wake mwenyewe tu. Ni kama mandoa yenye machafuko. Ndoa lolote lenye machafuko, watu wake lazima watende dhambi. Ndoa isiyo na machafuko, watu wake ni watakatifu, wanakwenda vizuri. Ukiruhusu mle, maana Biblia inasema kae vizuri na kwa hakika huyu mume. Ngoja niombe ukiwa umeketi. Baba Mungu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Bwana. Maneno yako ni amina na kweli. Asante kwa kuwa Bwana huachi kututengeneza. Litukuzwe jina lako kwa kila aliyesikia neno hili. Maisha yake anapotoka kwenye nyumba ya kuabudia, akawe mtu mwenye macho ya rohoni, na macho yake ya kawaida yaangalie sawasawa, ili kushinda dhambi zinazosimama karibu naye. Naamini Mungu, wewe unasema hufurahii kifo cha mwenye dhambi, hivyo basi utamtetea kila anayekujia wewe. Katika jina la Yesu, amen.